Akatukataza tusijenge juu ya makaburi. Naha nabiyu sallallahu alaihi wasallam anil binai ala alqubur, amekataza jenga kwenye makaburi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza pia an yujassasa alqabru, kaburi kupakwa chokaa, kataza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza kaburi kunyanyuliwa kupita ile hali yake ya kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhusia Ali ibn Abi Talib asiwache kaburi lolote lililonyanyuliwa likawa latukuzwa, isipokuwa atafanya nini? Atalivunja na kuliweka sawa, illa sawaitahu. Haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu niambieni hawa makhurafi hawa, waambieni wawape hadithi moja tu ya ruhusu kujenga juu ya kaburi. Kujenga hadithi moja inayosema kuwa katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kujenga kwenye makaburi, akaamrisha kupaka chokaa kwenye makaburi. Waende watafute hiyo hadithi. Sasa ukitizama mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuta ni mengine, na hivyo wanavyofanya ni vengine, ni kinyume na vile alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa utasema hawakufikiwa na haya maneno? La, waziona hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao wachukue hii challenge, walete hadithi moja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha masahaba kujengea makaburi.